Mwanamke wa Shoka 2021.
Time hii ningependa sasa nimshukuru Aunt Sadaka. Nimkaribishe pia hapa mbele. Yeye ni mlezi wetu. Naweza kuwa na neno la kukuambia leo, lakini zaidi ni washukuru wadhamini wetu ambao Sada's Choice Event and Catering kwa kutuwezeshea kutuwekea viti, kuviweka sawa, watu waweze kuenjoy leo hii, kutupambia Wadada Center na Joyce Kiria. Najua kina mama mnateseka sana na wadada wa kazi. Tunaamini kupitia jukwaa lake la Wadada Center mnaweza kujipatia wadada ambao wamepata mafunzo mbalimbali ya kuja kufanya kazi za majumbani, hata wadada pia kuweza kujiboresha. Unapokwenda kufanya kazi umepata mafunzo, una uzoefu, basi hata kamshahara na kenyewe kanakuwa kamechangamka kidogo. Eti Noela. Lakini nimshukuru vile vile Laymax Cakes. Leo tutakuwa na keki tamu ambayo tutaikata hapa wanawake wote. Silent Ocean pia tuko nao hapa, ni wadhamini wetu. Wakina mama wengi washoka sasa hivi mnafanya biashara, mnaagiza mizigo nje, mnaagiza mizigo China. Silent Ocean wao ndio majibu ya usafiri huu wa kukuletea mizigo hapa ya kibiashara. Floor Design, hawa ni watengenezaji wa furniture. Mimi nimefanya Clean Home Challenge, nimetembelea wakina mama manyumbani. Kina mama jamani, wanajenga manyumba mazuri mazuri. Kuna wanaojua vitu vizuri na kuna ambao hawajui vitu vizuri. Kwa hiyo kupitia ile wameweza kujua mambo mazuri. Sasa huyu Floor Design, ukitaka jiko lijengwe, lipendeze, livutie, la kisasa, atakujengea jiko lako, atakuwekea makabati, makabati mavyumbani, vyooni, milango, chochote kinachohusiana na nyumbani. Mwanamke vazi la ndani, kile kivazi cha ndani kile, unamuona Cassandra Lingerie na yuko hapa kama sijakosea, ana sehemu yake anauza vitu vyake vizuri pale. Yeah. Kwa hiyo asanteni sana wadhamini wetu, tutaendelea kuwatambua na kuwafahamu, na wametaradadi kila eneo humu ndani. Ukigeuka huku unamuona huyu, ukigeuka huku unamuona huyu. Unaweza kufika ili kuweza kujipatia huduma yoyote ambayo anaitoa. Aunt Sadaka, karibu sana, uje utoe salamu kwa kina mama kwa siku ya leo ya Kitchen Party Gala. Lakini nikwambie tuko live kwa wale ambao mko manyumbani kupitia TVE, DSTV wadhamini wetu channel 295, tutazame pale. Tuko live kabisa. Asante.
Sasa waoneshe.
Sasa waoneshe.
Wakina mama, naomba niwasalimie kwa salamu mpya, au turudi kwetu kwa kawaida. Kina mama mpo? Kina mama wa shoka, sio tu kina mama, kina mama wa shoka mpo? Kwa heshima leo naomba niongeze na neno jingine, unyenyekevu, kwa kuweza kutuunga mkono kwa mara nyingine tena kwa mwaka wa 10 mfululizo. Tumekuwa tukisimama jukwaa la Kitchen Party Gala, lakini mimi kila mwaka nasimama nikiwa nimeweka kifua mbele, kwa sababu kuwa mlezi wa jukwaa kubwa kama hili kwangu mimi sio tu baraka, lakini ni heshima ya namna yake. Vida na Dina, asanteni sana. Nikiangalia mwelekeo wa Kitchen Party Gala Women in Balance, sasa hivi ndio tumefika. Tunapokaa tukasema waonyeshe kile kilichoko ndani yako. Na nikiangalia pamoja na kuwa mlezi, pamoja na kuwa na mama, kuwa ni mama, lakini ningetamani kusimama pale ambapo sasa hivi mabinti zangu wamejikita, afya ya akili. Yaani kati ya mambo yote, tuna pesa, tuna mashamba, tuna watoto, Lakini afya yetu ya akili ni ya muhimu sana. Tutamsikiliza Mama Skola, tutamsikiliza Dr. Martha, tutamsikiliza Dr. Esther, lakini wote wanachojaribu kufanya ni kufanya akili zetu zitulie. Sasa mimi natamani niongelee waonyeshe, hiyo theme yetu ya leo na inayoendelea, waonyeshe. Kina mama tunaposema waonyeshe ni ule urembo wetu, uzuri wetu. Si umeona tulivyopendeza? Lakini nataka tuangalie uzuri huo kwa hatua nyingine kadhaa. Uzuri wa kupendeza na gauni, lakini je, ndani ya akili yako kumependeza namna gani? Ndani ya moyo wako kuna utulivu wa namna gani? Kwa sababu sio tu jamii, lakini familia zetu, hasa watoto wanatuhitaji. Tunalalamika sana, watoto wa siku hizi hawasikii. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kina mama pia tumekuwa vivuruge. Kwa hiyo tunapokuja kwenye Kitchen Party Gala, natamani tusikilize ili kuweza kupunguza mihemuko na tuweze kuwa completely kwenye balance na kufanya tunachotakiwa. Naongelea waonyeshe. Nafikiri wote mnanijua na mnaniita mama mlezi, si ndio? Mimi nina pesa nyingi? Hapana. Kuna ambaye ameshakuja kwangu nikampa pesa? Hapana. Lakini kila mnaponiona mnaniambia mnanipenda, mnanisikiliza. Sasa lile ndio jukwaa langu la mimi kuonyesha. Kwa nini nasema hivi? Natamani watoto wangu na vijana wangu hapo mlipo muwe na nguvu ya kuonyesha kilichoko ndani na kinachotembea nje, kwa sababu mwanamke aliyefanikiwa ni ndani ana amani na nje tunaona matokeo. Nakaa na waangalia mabinti zangu, mimi wanapokuja kwangu ndio watatoa pesa, lakini ninapochukua pia service zao napata discount. Napata discount kutoka kwa Zanur, napata discount kutoka kwa Rara, napata discount ya wajukuu wakienda kusukwa kwa Adeline. Sawa. Maana yake ni kwamba nimeonyesha thamani yangu zaidi ya magauni yangu na chochote nilichonacho, nimepeleka hisia zilizo sahihi. Kwa hiyo mabinti zangu, naomba niwaambie, tunaposema waonyeshe, waonyeshe kile ulichonacho pale ulipo, kwa nguvu yako na kwa karama uliopewa na Mwenyezi Mungu. Nimemwona mwanangu Mariam Uswazi, karama yake mpishi, mtoto wangu mcharuko, akija kukusuta na ile inaitwa nini?
Kigoma.
Akija kukusuta na Kigoma utatafuta pa kuingia. Lakini yote ile ni namna ya kutafuta balance ndani yake na kuonyesha kipaji kilichoko ndani yake. Kwa hiyo mabinti zangu, Dina anaposema sasa waonyeshe, onyesha kikubwa kuliko kiasi cha pesa tulizonazo, onyesha kikubwa kuliko gorofa tulizonazo. Mimi naona raha kwa sababu binti yangu akija kunipa lift ndani ya Range Rover, nikiteremka kwenye Range Rover si raha jamani? Lakini natamani tutoe zaidi, hasa kwenye umama, hasa kwenye malezi. Tufikie hatua tunaanza kusifiana ni kwa namna gani kijana wako amesimama sawa sawa, ni kijana gani, ni kwa namna gani familia yako imejenga heshima, familia yako imetoa wasomi, familia yako imetoa wabunifu, familia yako imefanya chochote kile ambacho kiko ndani ya karama zao. Na tutaweza hapo pale ambapo tukiweza kubeba nafsi zetu na kuhakikisha kwamba kilichoko ndani yetu kinatoka na ulimwengu ukione. Dina, naomba niishie hapo. Hiyo ndiyo message yangu.
Sasa waoneshe.